بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa yetu ya kitabu Al-Mumti' fi Sharh Al-Ajurumiyya tulikuwa tumefikia katika babu al-i'rabi wal-bina. Tukaizungumzia katika kikao kilichopita al-i'rab na tukaeleza yale yanayofungamana na i'rab, na leo biidhnillah ta'ala tutazungumzia thaniyan al-bina'u. Ta'rifuhu huwa luzumu akhir al-kalimati halatan wahida. Bina ni kule kulazimu mwisho wa neno hali moja peke yake, yani ikawa lile neno mwisho wake haubadiliki, bakia katika hali moja. Namna litakavyokuja lile neno katika sentensi litabakia katika hali ile ile, halibadiliki. Mithaluhu luzumu akhiri haulai harakata alkasrati au harakata alkasri ma'a ikhtilafi alawamil ad-dakhilati 'alayha. Luzumu akhiri haulai harakata alkasri ma'a ikhtilafi alawamil ad-dakhilati 'alayha. Tizama haulai, ili neno haulai hulazimu haraka ya kasra pamoja na kukhtalifiana awamil zinazoingia kwake yeye, na awamil tumezungumzia maana yake nini. Fi qawlihi ta'ala haulai qaumuna inna haulai qaumun wajina bika ala haulai. Ukitizama haulai hapa mwanzo imekuja katika aya haulai qaumuna. Haulai ismu ishara mabni ala al-kasr fi mahalli raf' mubtada. Hapa ni mubtada, lakini imekuja na nini? Na kasra, sababu ni mabni. Kwa hivyo katika i'rab tunasema haulai ismu ishara mabni ala al-kasri fi mahalli raf' mubtada. Qaumuna badal au khabar marfu' wa alamat raf'ihi ad-damma, wana ضمير متصل مبني في محل جر مضاف إليه. طيب، Hapa amesema katika hashia kuwa na ni dhamir muttasil mabni, hakutaja mabni ala madha, والصواب أنه مبني على السكون، مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. طيب، قال ففي الآية الأولى هؤلاء اسم إشارة مبني على الكسر في محل رفع مبتدأ. وفي الآية الثانية تزام إن حرف توكيد ونصب، هؤلاء اسم إشارة مبني على الكسر في محل نصب اسم إن، sababu اسم ya inna huwa ni mansub, lakini kwa sababu hii ni mabni, so mabni ala al-kasr fi mahalli nasb ismu inna. Qaumun khabaru inna marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahira ala akhirih. الشاهد هؤلاء اسم إشارة مبني على الكسر في محل نصب اسم إن، lakini haikubadilika sababu ni mabni. وفي الآية الثالثة وجئنا بك على هؤلاء. جئنا فعل ماض مبني على السكون، جئ كشنا ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع Fa'il. Bika الباء حرف جر، والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر بحرف الجر يعني الباء. على هؤلاء، على حرف جر، وهؤلاء اسم إشارة مبني على الكسر في محل جر بحرف الجر. Kwa hivyo tunaona hapa kuwa ni kweli hii haulai hapa mwisho imekuja ala haulai ni ismu ishara, pamoja na kuwa ina kasr, lakini tuseme ni majrur wa alamat jarrihi al-kasr adh-dhahira, la, tusema mabni ala al-kasr kwa sababu asli ile kasr ni kuwa iko pale, ni mabni fi mahali jarr biharfi al-jarr. فالمبني ثابت لا يتغير آخره. Kwa hivyo neno lolote ambalo ni mabni huthubutu kwa namna yake vile vile, halibadiliki mwisho wake, bisababi dukhuli alawamil almukhtalifa. Kwa hivyo haibadiliki mwisho wake eti kwa sababu kumeingia awamil aina mbalimbali. Wa inma yubna ala ma sumi'a alayhi, namna walivyosikika Waarabu wakiizungumza, kama kwa mfano haulai, vile vile itabakia mabni ala al-kasr, wa hakadha. Faminhu ma yubna ala as-sukun nahu kam, ndivyo ilivyosikilika kwa Waarabu kuwa ni mabni ala as-sukun kam. Wa minhu ma yubna ala al-fath nahu aina, mabni ala al-fath na haibadiliki. Wa minhu ma yubna ala al-kasr nahu amsi, jana. Wa minhu ma yubna ala ad-dhamm nahu haythu, haythu mabni ala ad-dhamm, wa hakadha ala ma sumi'a alayhi, vile ilivyosikilika kwa Waarabu kuwa ni mabni ala imma as-sukun au al-fath au al-kasr au dhamm, namna hiyo itabakia. Fa anwa'u al-bina'i arba'atun, anwa'u al-bina' arba'atun: الضم والفتح والكسر والسكون, kama tulivyotaja hapo juu. Yaweza kuwa mabni ala dhamm au ala al-fath au ala al-kasr au ala as-sukun. Pengine turudi nyuma, hii bina kama alivyotaja katika hashia, lughatan huwa wad'u shay ala shay ala wajhin yuradu bihi thubut. Ikiwa tutazungumzia katika lugha, bina ni kuweka kitu juu ya kingine kwa namna ya kuwa wakusudia kiwe thabiti. Kama kwa mfano ukuta wekwa jiwe, kaekwa simiti, likaekwa jiwe jingine, mwisho ikawa nini? Ni nyumba. Mwisho ikawa ni nyumba ambayo ina nguvu thabiti. Hadha maana Al-Binaa. Na ndio maana ikaitwa kile jengo likaitwa nini? Mabna, sio? Na kule kujenga itwa nini? Bina, kujenga lile jumba au kujenga ukuta. طيب، إذا وقع المبني موقع مرفوع أو منصوب أو مجرور أو مجزوم. Kwa mfano imekuja au limekuja neno ni mabni ala al-fath au al-kasr au ala dhamm au kadha, lakini limeangukia katika sehemu ambayo ni marfu' ama limeangukia katika sehemu ambayo ni mansub. Kama kwa mfano haulai qaumuna, haulai imeangukia katika nini? Arrafa, mafrudhi ni marfu'. Au yaweza kuangukia katika nini? Mansub, inna haulai. Au yaweza kuangukia katika nini? Majrur, ala haulai. Na pia yaweza kuangukia katika nini? Jazm, kama ikiwa ni neno ambalo la kubali jazm au ni mabni ala sukun, alafu ikaingia amil katika awamil za nini? Za jazm. Fayakunu i'rabuhu, i'rab yake itakuwa hivi. Kwa mfano haulai, eti ikiingia ala kwa sababu ni harfu jar, haulai, una ruhusa ya kusema kuwa haulai ni ismu ishara majrurun bi'ala wa alamatu jarri al-kasr. Sawa sawa, wasema katika aina zote hizi. Fayakunu i'rabu fi mahalli kadha, mabni ala kadha fi mahalli Mnafahamu? Ndio hapo akasema ismu ishara mabni ala al-kasr fi mahalli rafa mubtada, ama mabni ala al-kasr fi mahalli nasb ismu inna tulivyotaja pale, au mabni ala al-kasr fi mahalli jarr biharf al-jar wa hakadha. Nafikiri iko wazi. Kwa hivyo i'rab yake huwa kwa namna hiyo. ويقع البناء في الأسماء والأفعال والحروف. Na hii bina yawezekana kuwa katika majina na katika vitendo, na pia yawezekana kuwa katika huruf. Kwa hivyo albina yaingia katika aina zote za maneno, asma, af'al na huruf. Na kuna jambo muhimu hapa, pengine mtu aweza kuuliza almabni min alasma, ni majina gani ambayo ni mabni? Almabni min alasma mahsurun fi abwab, katika milango fulani peke yake. Minha ad-dhamair, dhamir, kama kwa mfano ana, nahnu, anta, antuma, antum, hiya, huwa, hum, hunna. Hizi dhamair zote ni mabni. Tufahamiana? Kwa hivyo ikija dhamiri yoyote usifikirie mara mbili, jua ni mabni. Nafahamika nafikiri. Kama mfano ana, nahnu, anta, antuma, antum na nyinginezo katika dhamair. Al-asma'ul mawsula, pia al-asma'ul mawsula ni katika yale majina ambayo ni mabni. Alladhi, allati, alladhani, allatani ala al-asah, alladhaini, allai wa hakadha. Kwa hivyo al-asma' al-mawsula pia zaingia katika nini? Kuwa ni mabni. Asma'ul istifham mithla kaifa, aina, mata, kam, zote hizi nini? Ni mabni. Na kuna asma'ul ishara mithla hadha, hadhihi, hadhani wa hatani ala al-asah, haulai wa hakadha. Kwa hivyo asma'ul ishara ni mabni. Asma'ul af'al nahu sihin, bakhin, hadhari, bakhin bakhin, sihin, hadhari, yote yaingia katika nini? Sababu hivi ni vitendo, lakini ni majina yake, majina ya kile kitendo. Kwa hivyo asmaul af'al, majina ya vitendo haya ni mabni. Asma'u shart nahu haythuma, ayana, man, yote haya pia ni mabni. Na kuna baadhi dhuruf, ظرف, baadhi dhuruf nahu amsi, haythu, sio fawqa, tahta, ni mabni. Jambo lingine muhimu, al-aslu fil af'ali al-bina. Asl katika vitendo vyote ni kuwa ni mabni. Wayubna minha al-madhi wal-amr. Ni vitendo fi'l madhi, sema fi'l madhi mabni ala al-fath, sio dhahaba fi'l madhi mabni ala al-fath, raja'a fi'l madhi mabni ala al-fath, akala fi'l madhi mabni ala al-fath, hakadha naqul wala la? Eh naam. والأمر قم، اذهب، اخرج، مبني. وأما المضارع فمعرب. أما فعل المضارع يعني معرب، تمام، ni mu'rab. Kwa mfano wasema yakhruju, yakhruju, huwa tusema kuwa ni fi'l mudari' marfu'un li'adami wujud 'amil وكذا وكذا، هكذا نفعل ولا لا؟ هكذا نعرب. Lakini ikija kwa mfano amil min awamil, kwa mfano amil ikaja ya kufanya iwe ni mansub, itakuwa ni mansub. Lan yadhhaba fulanun, kwa sababu lan ni katika awamil an-nasb, ikawa ni mansub, kwa hivyo sio mabni. Illa istithna, isipokuwa idha ittasalat bihi nun an-niswa au nun at-tawkid al-mubashara, isipokuwa ikiungana nayo hii fi'l mudari' nun an-niswa Yadhhabna, au nun tawkid yadhhabanna almubashara, hapa itakuwa nini? Ni mabni. وسيأتي بيان ذلك بالتفصيل في باب الأفعال إن شاء الله تعالى. Jambo lingine la muhimu, alhurufu kulluha mabniya, herufi zote ni mabniya bidun istithna, huruf zote. Tumeelewana hapa? Nikisimamia hapa nitakuwa mmeeleweka. Naam. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.